Bila shaka Waafrika Kusini watapiga kelele, hatutatulia. Na timu ya taifa ya lacrosse inaendelea kujiandaa kwa mashindano ya dunia ya lacrosse ya wanaume wasiozidi miaka 20 itakayofanyika kisiwa cha Jeju nchini Korea Kusini. Na mashindano haya yataandaliwa kuanzia tarehe 15 hadi 24 Agosti mwaka huu. Na timu 20 zitashiriki kwenye mashindano haya. Hata hivyo, changamoto kubwa kwa timu hii imekuwa ni ukosefu wa fedha, na wanaomba Rais William Ruto kuendelea na moyo huo huo wa kutoa fedha kwa timu ya taifa Harambee Stars, pia kuwasaidia hususan kwa sababu watakuwa wanapeperusha bendera ya Kenya katika mashindano hayo ya hadhi. Wanasema wamekuwa na wakati mgumu kujiandaa kwa mashindano haya na bila ufadhili mipango yao itasambaratika. Naam, sina la ziada. Asante sana kwa kuniazima macho na masikio. Nikukumbushe tu kwamba mida ya saa 4 hadi saa 5 tutakuwa na makala yale ya CHAN 24 ambapo tutakuwa tunachambua tu yaliyojiri awali na yale ambayo tunatarajia katika michuano hii ambayo inaendelea hadi Agosti 30.
Ama asante sana Hassan Juma kwa taarifa hizo za michezo.
Naam,
Na mtazamaji, nimekuwa wako Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Pretty Janet. Kumbuka tunaiombea Harambee Stars ichukue ushindi. Ni Jumapili.
au sio? Bila shaka mamilioni tu, mamilioni tu.
Alamsiki mamilioni. Alamsiki.